Naam, habari. Habari za wakati huu. Jina langu naitwa Shebi Alawi. Karibuni sana. Leo katika Mikasa niko na Dr. Sulle. Zilikuwepo changamoto za watu, bwana, mlete Dr. Sulle aje ajibu, mlete Dr. Sulle aje afanye hiki, lakini leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu ametufanikisha tumeweza kukutana na Shehe Dr. Sulle na tuko naye hapa, tutazungumza naye mengi sana ambayo yalikuwa maswali yako, lakini pia utaweza kufahamu vingi sana juu ya elimu aliyokuwa nayo na vitu vingi ambavyo atatujuza hapa kupitia Davistar Mata Media. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Tulipishana, tulitaka tuzungumze wakati mrefu sana, lakini haukuwa wakati sahihi. Mwenyezi Mungu leo tena ameweza kutukutanisha na jambo la heri, tuko salama pia na tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa Shehe bwana, mara baada ya interview na Prophet IPM ziliibuka mijadala mingi sana, watu hasa Waislamu walikuwa wanasema kwamba huyu jamaa ni muongo na nini na nini, na kutokana na kila mmoja na hoja zake jinsi vile ambavyo anakuwa anahoji, ikapelekea hata baadhi ya Wakristo pia nao wakawa wanasema huyu jamaa ni Muislamu bado anatumiwa na upande wa pili.
Naam.
Kwa hoja hoja zikawa nyingi, na yeye pia tukajaribu kumuuliza, naye akatupa maneno yake, na wewe pia japokuwa ulizungumzia, lakini ulisema unatamani siku moja kukutana naye. Sasa kabla hatujafika huko, kwanza tujaribu kuweka swala hili clear kidogo, na nitakuuliza kutokana na majibu ambayo niliyapata kwa IPM mara baada ya kumuuliza baadhi ya maswali. Kwanza mara baada ya kusema yeye kwamba alitokewa na Yesu alipokuwa Muislamu, alipokuwa msikitini anaswali, na akasema kwamba yule Yesu ambaye alimtokea alimamuru aende katika dini ya Kikristo ili akamtumikie kule Mungu huyo, na nikamuuliza kwamba yeye anaamini katika Mungu yupi, akasema Mungu anayemwamini ni Mungu mmoja. Sasa wapo watu wakawa wanazungumza vitu vingi kwamba wengine wanasema Yesu ndiyo Mungu hivi na hivi, mwingine si Mungu, mwingine hivi. Majibu ni mengi sana, lakini hayo ni kwa mujibu wao. Sasa kwa upande wako, kwa elimu ya dini ya Kiislamu, huyu ni nani na Mungu ni nani?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Mwenyezi Mungu na Yesu au Isa katika Uislamu ni vitu viwili tofauti, ni wawili tofauti. Mafundisho ya Uislamu yanabebwa na vitabu vikubwa vinne vya Mwenyezi Mungu ambavyo baadhi ya mafundisho yake kutoka vitabu vya kale yamekusanywa ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani ni kitabu ambacho kimebeba sehemu ya mafundisho ya asili ya vitabu vya Torati, Zaburi na Injili. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani sura ya 5 aya 46, na tukawafuatishia mitume hao Isa mwana wa Maryam, ambaye tulimpa uongofu na nuru, na tukampa Injili yenye uongofu na nuru, na tukampa Injili inayosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake yenye uongofu na nuru. Kwa hiyo Qur'ani inamtambua Bwana Isa au Yesu kama mtume mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Na katika mitume 25 waliotajwa kwa majina ndani ya Qur'ani, Yesu ni wa 24. Kwa sababu Qur'ani imewataja kwa majina manabii na mitume 25, akianzia Adam na wa mwisho Muhammad mwenyewe. Na Qur'ani imemtaja Nabii Isa mara kadhaa au Yesu. Kwa hiyo Yesu anatambulika kama mtume au nabii. Na mafundisho haya ya kwamba Yesu yeye ni mtume sio yamezuliwa na Qur'ani.
Ni mafundisho yanayotokana na wahai unaonukuu na kuripoti mafundisho ya nyuma. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 17 aya nambari 3 inasema, Yesu anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Wakujue wewe Mungu wa pekee.
Maneno ya Yesu.
Maneno ya Yesu mwenyewe 17:3 Yohana. Hakuna mtu anaweza kufuta ili andiko, wala alihitaji Roho Mtakatifu, liko wazi sana. Wakujue wewe, sio wanijue mimi. Yesu anasema wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli. Kwa hiyo sifa ya kwanza, Mungu wa kweli ni wa pekee, na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa nini Yesu amekuwa anasema wamjue Mungu wa pekee na yeye aliyetumwa? Kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 5 aya ya 31, Bwana Yesu anasema, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, maana hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi mwenyewe, bali mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Kwa hiyo Bwana Yesu alikuwa akitamka maneno ambayo alikuwa akifundishwa na Mwenyezi Mungu, na aliyatamka kwa sababu ya kutafuta maneno ya Mwenyezi Mungu. Na kitabu alichokitumia Bwana Yesu kufundishia watu kimetajwa katika kitabu cha Marko sura ya kwanza aya ya 14 na 15. Marko 1:14 15 anasema, kisha Yesu akarudi kutoka Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Alisimama akihubiri akisema, wakati umewadia na ufalme wa Mungu umetimia, tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo Bwana Yesu aliletwa duniani, lengo la msingi ni kuihubiri Injili. Injili ambayo ni habari njema za Mungu zilizoteremshwa kwa Yesu ili wanadamu wapate kuokolewa kwazo. Kwa hiyo Uislamu unaamini na vitabu vitakatifu vyote vya Mungu vinaamini kuna Mungu mmoja aliye wa pekee ambaye ndiyo sifa yake kuwa wa kweli, na Yesu Kristo ni mtume mtakatifu wa Mungu. Ndio maana ukisoma katika Waibrania 5 andiko linasema, enyi wenye kuushiriki wito wa mbinguni. Huyu ni Paulo anawaandikia barua wa Waibrania. Katika Waibrania anasema Bwana Yesu, Bwana Paulo anasema, enyi wenye kuushiriki wito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu. Enyi wenye kushiriki utukufu wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu. Kwa hiyo maandiko yanaonyesha Yesu alikuwa ni mtume na si Mungu, na ndio imani ya Waislamu.
Okay. Na imeandikwa kwenye Bible.
Hizi aya zote nilizotaja za Bible, Mkristo, Muislamu anaweza kuzisoma. Mimi nimezisoma kichwani kwa sababu ninazo.
Hizi hoja za kusema Yesu ni Mungu zinatokana na nini?
Dogma, mafundisho ya mababa wa kanisa ambayo yalianza kuanzia mwaka 325 katika mtaguso wa Nisea. Konstantino Augusto kwa mara ya kwanza akileta fikra za kuunganisha dini na serikali kuwa kitu kimoja. Na ndiyo maana wapo mapasta wanaamini na wanafundisha Yesu sio Mungu. Yako makanisa yanafundisha Yesu sio Mungu. Kwa mfano, Jehovah Witness, mashahidi wa Yehova, wanaamini Yesu sio Mungu. Baadhi ya makanisa ya Kiprotestanti ya Kisabato wanaamini Yesu sio Mungu, wanaamini Mungu mmoja. Na wako wafundishaji wengi huko mtandaoni, ukienda utawakuta mapasta wakifundisha Yesu sio Mungu. Aliyeleta fikra za kuwa Yesu ni Mungu ni mtaguso wa mwaka 1325 uliofanyika Nisea chini ya Konstantino Augusto, aliyekuwa mtoto wa Kaisari Augusto, ambaye Konstantino huyu alifanya mambo makubwa sana. Muda ukitosha tutakuja kueleza historia yake, na hapa ndipo kilipounganishwa kwa mara ya kwanza Kanisa na mila za Kirumi kuwa kitu kimoja, na vitu vingi vikatukuliwa kutoka kwenye mila za Kirumi na kutiwa kwenye kanisa, na mwisho wa siku ikaonekana zote ni mila baada, yani zote ni Ukristo baada ya kufundishwa kwa muda mrefu na watu kuingizwa katika vichwa vyao.
Na kuhusiana na kuambiwa yeye ni mwana wa Mungu, nayo hii imekaje?
Mtaguso huo wa mwaka 325 na mtaguso wa mwaka 328 na mtaguso wa mwaka 318, mitaguso hii yote ilikuwa ikipanga namna ya kumtambua Yesu. Unajua kuna kitu watu hawakijui, na mimi ningependa niwafundishe wataalamu wanaojiita wataalamu katika elimu ya mafundisho ya dini. Biblia tunayosoma leo yenye vitabu 72 ama yenye vitabu 66 au kadhalika, Biblia yote tunayosoma leo, wanafalsafa, wataalamu wa filosofi walichukua takriban miaka 500 kufanya tafiti na kuandika vitabu na kukusanya maandishi yatakayoishape sura na muonekano wa Yesu mbele ya Wakristo kupitia maneno matakatifu yaliyotajwa kuwa ya Mungu. Kwa hiyo Biblia ilitumika kwa zaidi ya miaka 500 kufanyiwa modification ya kumuelezea, kumhadithia vipi Yesu ataonekana mbele ya jamii. Kwa hiyo Wakristo wametengenezewa Yesu anayetakiwa kuonekana na kanisa chini ya fikra ya Warumi na Magiriki kupitia mitaguso mbalimbali. Unajua kanisa la kwanza duniani ni Eastern Orthodox, kanisa la Wagiriki. Lakini wao wanaonekana kama wa pili na kanisa la kwanza linaonekana kuwa ni kanisa Katoliki. Lakini Mgiriki alianza kuwatawala Wayahudi kabla ya Mrumi. Mpaka inafikia mahala Warumi wanawatawala Mayahudi. International language ilikuwa ni Kigiriki. Na maneno mengi yanayotumika kumtaja Yesu kama neno Kristo, neno la Kigiriki, si neno la Kirumi wala si neno la asili yake, si neno la Kiyahudi. Asili ya neno Kristo ni neno la Kigiriki. Christos ni Mungu huyo, kama ilivyo Zeus, Christos na Olympoko. Hao ni miungu watatu wa Kirumi ambao ndio utatu mtakatifu amini wa Kigiriki, ambao ndio mtatu mtakatifu wa asili wa Magiriki. Sasa shepu iliyotengenezwa katika Bible ya kumzungumza Bwana Yesu ilitumia zaidi ya miaka 500 na kuna zaidi ya Biblia 80 zilizokuwa zikiandikwa na kuzungumzia maisha ya Yesu na mitume wengine kabla. Lakini kanisa baada ya kufanya shaping yote walioitaka, wakaziingiza 4 ambazo ndo zinaitwa Injili takatifu ndani ya kitabu cha Biblia, ambazo ukizitafakari kwa kina sio Injili. Ukizitafakari kwa kina sio Injili, isipokuwa ni historia za maisha ya Yesu zilizoitwa kuwa ni Injili. Kwa mfano, Injili ni maneno ambayo Mungu kampa Yesu. Nilisoma mwanzo Marko 1:14-15. Andika anasema baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu alikwenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umewadia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo mafundisho ya Yesu yalikuwa yanafundisha watu waiamini Injili. Kwa hiyo Injili ni maneno matakatifu ya Mungu aliyoyafundisha Yesu. Injili sio maisha ya Yesu. Nimeeleweka vizuri?
Injili sio maisha ya ila ni maneno
Sio maisha ya Yesu, maneno matakatifu ya Mungu, kwa sababu Injili ni habari njema za Mungu alizowafundisha wanadamu ili waishi katika kumjua Mungu, namna ya kuishi ili kumjua Mungu.
namna ya kuishi.
Hiyo ndo Injili. Kama ilivyo Qur'ani ni maneno matakatifu ya Mungu yaliyoshushwa kwa Muhammad ili wanadamu wajue namna ya kuishi na kumwabudu Mungu.
Kwa maana hivyo pia basi Qur'ani si maisha ya Muhammad.
Qur'ani si maisha ya Muhammad. Maisha ya Muhammad ni hadithi za Mtume.
Kwa sababu ndio zina maneno yake na lifestyle yake. Lakini Qur'ani ni muongozo wa Mungu uliokwenda kwa Muhammad na wanadamu ili kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na Yesu alipokuja duniani alisema tubuni na kuiamini Injili. Nilisoma 5:48 Qur'ani, 5:46 Qur'ani mwanzo. Sema na tukawafuatishia mitume hao Isa mtoto wa Mariam, tuliyompa Injili inayosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake. Kwa Injili kwanza ni kitabu, sio lifestyle ya Yesu. Na kitabu tukampa Injili iliyosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake. Maanake kabla ya kitabu cha Injili kulikuwa na Torati, kulikuwa na Zaburi, na Injili ikaja kusadikisha Torati na Zaburi, kama Qur'ani ilivyokuja kusadikisha Injili, Torati na Zaburi. Sijui nimeeleweka sawa sawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa Nabii Isa Yesu Injili. Lakini leo unapokwenda kwenye Biblia hukutani na Injili alopewa Yesu, unakutana na historia ya maisha ya Bwana Yesu, tena kwa ufupi sana. Injili zilizopo kwenye Biblia ni nne. Ya kwanza ni ya Yohana, yamini ya Mathayo, ina sura 28. Ya pili ni ya Marko, ina sura 24. Yamini ina sura 16. Ya tatu ni ya Luka, ina sura 24. Na ya nne ni ya Yohana, ina sura 21. Kwa injili zilizopo kwenye Biblia ziko nne. Ya kwanza ni ya Mathayo, ina sura 28. Ya pili ni ya Marko, ina sura 16. Ya tatu ni ya Luka, ina sura 24. Na ya nne ni ya Yohana, ina sura 21. Siri imeleka sawa sawa. Injili zote hizi ukizisoma kwa kina chake katika kujifunza, utaziona zinazungumzia maisha ya Yesu kabla ya Yesu mwenyewe kuja. Kwa mfano, Mathayo 1:1 inasema uzao wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Uzao wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Hapa Injili inataka kuelezea ukoo wa Yesu kutokea kwa Ibrahimu mpaka kwa Yese mpaka kwa Yusufu. Tumeelewana sawa sawa? Lakini ukimtazama Yusufu anayetajwa hapa ni baba wa kufikia wa Bwana Yesu. Tatizo la kwanza, kwa sababu Mariamu alionekana na mimba kabla hajakutana na Yusufu. Roho Mtakatifu akamjilia Mariamu kumwambia habari za mimba, na Mariamu alionekana na mimba kabla hajakutana kimwili na Yusufu. Kwa kuwa Mariamu alikuwa na mimba kabla ya kukutana kimwili na Yusufu, maana yake Yusufu si baba wa nani?
Wa Yesu.
Inakuwaje ya andiko liseme kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu, inakwenda mpaka anatajwa Yusufu ambaye ni baba wa kufikia? Nani anachukua ukoo wa baba wa kufikia?
Kisheria haipo.
Haipo. Maana yake hii ni historia. Lakini tukirudi kwenye hoja ya Injili, Yesu anasema katika Marko 1:14-15, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu alikwenda Galilaya akihubiri habari ya njema ya Mungu akisema, wakati umewadia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Maanake Yesu alifundisha kitabu na maneno ya Mungu yanayoitwa Injili. Sasa kama Bwana Yesu alifundishwa maneno ya kitabu cha Mungu yanayoitwa Injili, tunapozungumzia maisha ya Yesu tunazungumzia Injili?
Hapana.
Maanake tunazungumza kitu kingine. Yesu alikuwa na life yake, lakini life yake inaongozwa na nini? Na Injili. Kwa hiyo kuna matendo aliyafanya Yesu kama kufufua watu, matendo aliyafanya Yesu kama kuswali, matendo kuswali, ndio Yesu aliswali, tena swala ya Kiislamu
Yesu aliswali. Swali, kuswali, anasujudu na nini?
alisujudu, wala halina mjadala, 26, 36, 39 Mathayo.
Aliswali kwenye msikiti ama aliswali kwenye?
Na kwenye msikiti aliswali Luka 4:16, 14, 16. Aliswali kwenye msikiti, sinagogi. Ukisoma Biblia Union Version 1952 1952 ya Kiingereza iliyofanyiwa tafsiri ya kutoka kwenye ya Kiswahili iliyofanyiwa tafsiri kutoka kwenye lugha ya Kiingereza ya King James Version, Biblia King James Version ndiyo iliyotafsiri Biblia Union Version iliyofanyiwa utafiti, amini, iliyofanyiwa tunaita translation au tunasema iliyofanyiwa tafsiri Mkunazini Zanzibar, chini ya kanisa la Anglikana. Ukisoma maneno ya mwisho kwenye herufi zinazotengeneza maneno magumu, sinagogi ni neno la tano, na sinagogi wameandika msikiti wa Wayahudi, si kanisa wala si hekalu. Wakristo ndo wameandika hivyo.
Sasa huyu Yesu Yeye alikuja kwa ajili ya kina nani? Kuwalingania Wakristo, Waislamu ama watu wa aina gani?
Kiutaifa alikuja kuwalingania wana wa Israeli. Kiutaifa alikuja kuwalingania wana wa Israeli. Kiimani Yesu na mitume wengine wote walikuwa ni wanyenyekevu mbele ya Mungu, ambayo Kiarabu ni Waislamu. Ndio maana Yesu anasema 11:29 Mathayo, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mnyenyekevu wa moyo. Na ukisoma Biblia ya Kiarabu pale anasema ana muslimul qalbi, mimi ni Muislamu wa moyoni,
Kwenye Bible.
ya Kiarabu.
Okay, Bible ya Kiarabu.
Yes. Kwa hiyo na imeandikwa na Wakristo na inasaliwa na Wakristo, anal muslimul qalbi, mimi ni Muislamu wa moyoni,
Maneno ya Yesu hayo.
kwenye Mathayo 11:29 Mathayo, Biblia ya Kiarabu yoyote ina maneno hayo. Sasa
Sasa Ukristo umetoka wapi?
hiyo ni hoja nyingine na mafundisho mengine mapya kabisa ambayo watu wanatakiwa wajifunze. Ndio maana nikasema muonekano wa Yesu anaoonekana nao leo katika akili za Wakristo na mafundisho ya kitabu cha Biblia ni muonekano uliopangwa na Warumi kwa malengo yao binafsi ili Yesu aonekane vile anavyoonekana leo. Ndio maana nikasema hata Biblia ina mapungufu katika kuzungumzia habari ya Injili. Kwa mfano, Biblia ikisomwa katika 1:26 Luka, malaika Gabrieli alitumwa mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Nazareti kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina yake Yusufu ambari ya Daudi. Akaingia ndani mwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Mariamu akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usihofu Mariamu, umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yesu. Nataka nisimamie hapa. Malaika anapewa taarifa ya kwenda kuzaa kwa nani? Mariamu. Ukisoma katika 21 2:21 Luka, ilipotimia siku 8 za kumtahiri akatahiriwa, akaitwa jina lake Yesu kama alivyoitwa na malaika. Biblia inasema Yesu alitahiriwa. Kanuni ya Mungu hawezi kwenda tohara, sababu Mungu si mwanamume wala si mwanamke. Lakini acha hiyo sasa. Baada ya Yesu kutahiriwa siku ya 8, maandiko mengine yanaeleza habari ya Yesu ni katika Luka 2:41 na kuendelea, kwamba kila mwaka wazazi wake hupanda kwenda Yerusalemu kama ilivyo kawaida ya sikukuu. Alipotimia umri wake miaka 12, Yesu pamoja na wazazi wake wakapanda mpaka Yerusalemu kama ilivyo kawaida ya sikukuu. Ilipokuwa katika kumaliza sikukuu yao, walipokuwa akirudi, yule mtoto Yesu alimwacha nyuma, na walitembea siku 3 bila ya kujua kama wamemwacha nyuma. Kisha wakawa wakimtafuta kwa ndugu zao na jamaa zao wasimuone. Wakaamua kurudi Yerusalemu, wakamkuta ndani ya hekalu akibishana na kuulizana maswali na wazee na wakuu wa makuhani, nao waliostaajabu kwa namna elimu yake na ufahamu wake, na alikuwa na umri wa miaka 12. Kwa hiyo Biblia imetaja Yesu wakati kazaliwa, Biblia imetaja Yesu wakati anatahiriwa, alafu ikasimama mpaka na miaka 12 anabishana. Alafu ikasimama kwenye 23 Luka 2:23 akiwa na miaka 30 ndo alianza kufundisha. Biblia haionyeshi baada ya kutahiriwa siku ya 8 Yesu alifanya nini mpaka miaka 12. Biblia haionyeshi baada ya miaka 12 Yesu alifanya nini mpaka miaka 29. Yaani miaka 18 Yesu haonekani kasema nini, na miaka 11 Yesu hajulikani kasema nini. 18 na 11 ni miaka takribani mingapi hiyo?
18 na 11, takriban miaka 7 hivi.
Miaka 18 ongeza miaka 11.
Miaka 11, okay, ni kama miaka zaidi ya miaka 29 hivi.
Yes. Miaka 29 maisha ya Yesu kwenye Biblia hayapo. Si unanielewa sawa sawa? Sasa huwezi kupata historia ya kweli ya maisha ya Yesu ndani ya Biblia kama katika umri wake wa miaka 33, miaka 29 hajulikani alikuwa anafanya nini.
Haijaelezwa kwenye Biblia.
Haielezwi.
Kwenye Quran imeelezwa.
Ndio maana ikaletwa Qur'an ili kufanya maelekezo kwa yale walioyaamua Warumi kabla ya Muhammad kuja. Kwa sababu haya yamefanyika mwaka 300 BC AD mpaka 400 na kitu. Muhammad kaja 500 na. Lengo la Mungu kumleta Muhammad ni kuondoa huu uchafu uliotengenezwa baina ya mwaka 300 na kuendelea, ambao ulitengenezwa na Warumi kwa lengo la kupotosha jamii.
Okay, kuna swali hapa najiuliza.
Ndio.
Kama sikosea umeniambia Palikuwepo na wajumbe ama mitume 25
Ambao wametajwa na Qur'ani.
ambao wametajwa na Qur'ani, lakini kuanzia mjumbe wa kwanza ama mtume huyo wa kwanza mpaka wa 25, lakini yule wa 25 ambaye umesema ni Muhammad na wa 24 ni ndio ambao kuna hapo huo mvutano, hawa ni Wakristo, hawa ni Waislamu.
Yesu.
Hawa 23 kushuka chini, wao walikuwa ni wakina nani? Wa dini zipi?
Wote walikuwa Waislamu kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu, na ndio maana wametajwa ndani ya Qur'ani. Lakini Mkristo yoyote leo ukimsikia anauzungumza Ukristo, anauzungumza kwa Yesu tu. Sio rahisi kumsikia Mkristo akiuhubiri Ukristo wa Zakaria babake Yohana Mbatizaji. Sio rahisi ukimsikia Mkristo akizungumza Ukristo kwa Yohana Mbatizaji. Yohana alikuja na akabatiza, lakini wanakwambia ubatizo wa Yohana ulikuwa ondoleo la dhambi kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo hauwahusu wa Kristo. Ulikuwa ni ubatizo kwa ajili ya Wayahudi watubu dhambi zao kwa sababu ya kuwaua mitume. Na hapa ndipo ambako Biblia ilitengenezwa kwa lengo la kumwandaa kisaikolojia Mkristo asiwe na maswali kabla ya Yesu na baada ya Yesu. Na ndio Ukristo ulivyotengenezwa leo, unamfanya Mkristo awe bubu asiyeruhusiwa kuhoji maswali Ukristo wake kabla ya Yesu na Ukristo wake baada ya Yesu, asihoji maswali. Na kutokuhoji maswali ndio kunapelekea kunaweka ugumu wa kumtambua. Kwa mfano, unaona Waislamu duniani tunayo madhehebu, lakini kanuni ya madhehebu yetu katika Uislamu tuna zile nguzo za msingi tano zinabaki pale pale. Yaani ule msingi wa Uislamu haubadiliki, awe Ibadhi, awe Shia, awe Sunni.
Kwenye madhehebu
Msingi wa madhehebu wa Uislamu ni nguzo ngapi? Na ibada zote zinabebwa kwenye nguzo ngapi? Lakini Ukristo uko tofauti. Msabato kinguzo yuko tofauti na Mrumi. Mwanglikana yuko tofauti na Mwadventista. Jehovah Witness yuko tofauti na Church of Christ, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Hiyo ndo tofauti iliyopo katika Uislamu na dini zingine. Sasa Ukristo unaotajwa leo umefanyiwa modification kwa malengo na dhamira maalum ya Warumi katika kuunganisha dini na mila na desturi za Kirumi ambazo ndizo leo zinatawala dunia. Lugha nzuri naweza kukwambia msikilizaji, mtazamaji, naamini mwandishi na mtazamaji, 75% ya mafundisho ya Ukristo yamebebwa na mila za Kirumi. 25% tu ndo zinatumia maandiko matakatifu. 75 zote zimebeba mila na desturi za Kirumi. 75 zote zimebeba mila na desturi za Kirumi. Na ndiyo maana ukiutazama Ukristo in and out, utauona Ukristo unatofautiana na maandiko matakatifu, hata hayo yaliyofanyiwa modification kwa 75%. 25% ndio yatakuwa nagusa maandiko matakatifu. Nitatoa mifano hai michache sana.